Dharau, kwa nini ukatai kuongea? Hii ni serikali, tumekuja kukusikiliza.
Sina cha kukuongea.
Huna cha kuongea. Kwa nini? Kwa nini? Huyu ndo mwekezaji hataki kuongea na serikali. Kwa nini hutaki kuongea na serikali yako unayofanya?
Wewe nenda kakiulize chama kilichoniweka hapa.
Mimi nakuuliza wewe ndiye kukuta hapa. Kwa nini?
Sasa wewe hujaniweka hapa.
Umewekwa na nani? Ili ni eneo la nani? Eneo la nani? Mimi nataka mtufate naye kamera, mimi nione mwisho. Ili ni eneo la nani? Njoni mchukue vizuri.
Rashidi.
Hii ni halmashauri. Tuachane na chama, tumekukuta sisi ndo serikali ya hii halmashauri.
Ongea tu Rashidi. Hili eneo ni la chama. Unasema umepewa wewe. Sio ongea tu yaishe.
Kwa nini usiongee na sisi? Ni mbwa au nini?
Niongee nini?
Asiongee, yani kwamba uzungumze.
Wewe unachotaka niongee nini?
Tuambie
Sasa
We Teo.
kwamba kama taratibu za kuchukua hili eneo.
Teo yuko wapi?
wewe watu wa chama hujui.
Njoo. Sisi chama tutaenda.
Watu wa chama. Sasa
Akina nani sasa?
Sisi tunazungumza na wewe.
mimi niongee nini?
Sisi tunazungumza.
Kwani mimi ni mwenye mali? Niongee nini?
Nauliza wewe si ndo uko hapa? Umeingia kwenye eneo letu, umevunja
Hivi wewe mimi nimefunga na wewe mkataba. Mimi nimefunga na wewe mkataba.
Hivi maana ya mwekezaji ni nini?
unao mkataba?
Nikuonyeshe mkataba wa nini?
Sawa.
Sasa wewe nikuonyeshe mkataba mimi wa nini?
Kwa hiyo hutaki kuongea na halmashauri. Unaongea. Naona blaza, sikiliza.
Tuonyeshe mkataba tuone.
Sikiliza.
Sasa ukitaka mkataba si nenda mahakamani.
Wala hatuendi mahakamani.
Hii ni kamati.
Wala na wewe hutajenga.
Na sina mimi cha kuweza kuelezea hapa.
Na hutajenga.
Rashidi.
Sawa.
Teo,
Kwani kuna shida gani?
Hii ni kamati ya halmashauri.
Teo yuko wapi? Yuko hapa. Njoo.
Tumekuja kwako.
Mpigie simu OCD pale. Huyo OCS wenu. Tuwe naye kwenye kikao. Hapa pasimame mpaka kitoke kibali. Mimi ni mwana CCM. Mimi nimeingia serikalini humu kutoka CCM. Nataka nione hiyo jeuri yake. Yaani sisi tunakuja tunaonekana kama mambwa.
Mimi ni mwekezaji.
Siongei na nyie. Ndugu zangu, huyu ni mwekezaji ambaye kila mtu
Wakikataa kuwekeza naacha.
Tuelezee uwekezaji wako sasa tujue.
hataki. Kwani una shida gani? Una mali gani?
Sina sababu za
Tuelezee sasa.
Kwa
kuongea na nyinyi.
Tuelezee
nini umebomoa ofisi za
Hapa
uwekezaji wako
serikali?
sio eneo la
ukoje.
Nani aliyebomoa hizi ofisi?
serikali, hili la chama.
Nimebomoa ofisi za
Sasa si muende sasa
Nani aliyebomoa hizi ofisi?
kabomoa nani hizi
mkaulize.
Sawa.
ofisi Rashidi?
Kwani wewe hujui wilaya ipo? Haujui wilaya?
Hizi ofisi nani amebomoa hizi?
Wilaya ni nani? Wilaya ni nani kwenye
Haujui tawi la wapi?
Tunasemea hizi ofisi.
halmashauri? Wilaya ni nani? Kwani sisi ni Chadema?
Mimi sina cha kuelezea kuhusu chama.
Huyu ndo mwekezaji, jeuri yake iko wilayani.
Yani ona basi mwekezaji Rashidi tunasema hivi, aliyebomoa hizi nyumba za serikali hizi hapa mbele ni nani?
Sawa. Sawa. Ni nani?
Mimi sina majibu ya kueleza kwenye chama.
Brother, sikiliza, unafanya vibaya na
Kwa hiyo chama kilikuja kubomoa matofali
Sijui unanielewa?
ufiki popote.
nyumba.
Mimi nakwambia kama jeuri ya hela inakupa hivyo.
Chama kilikuja kubomoa hizi
Hapana.
Watu wote tuna hela, acha
nyumba.
Mimi kuwekeza hapa, usiniambie dharau, usiniambie dharau, wewe ni mdogo
hizo dharau. Acha hizo dharau. Brother.
Rashidi.
sana, usiniambie dharau.
Acha basi.
Wewe.
Rashidi.
Wewe.
Acha basi wewe.
Tia adabu.
Mama wewe usiniambie kitu.
Babu wewe. Wewe brother, tisha watu wengine.
Usiniambie kitu wewe, usiniambie kitu wewe.
Acha basi kugombana.
Wewe sio Mungu wa wilaya wewe. Wewe ni Mungu wa wilaya wewe. Kumbavu zako. Si uende kwako kwenye maeneo yako huko. Unaingilia maeneo ambayo sio yako kabisa.
Hebu acha acha.
Ala, nakuja kutaka kupiga kuja. Wewe ni ume
Hamna mwache mzee. Kuna haja kwanza kugombana.
Mbona sijaona ile kofi? Ile kofi kama halijaonekana lile bwana. Lipo. Mimi muuni.